Kimungu ana kazi moja, anavitoaje ndani yako uwe mtu wa kawaida. Umenidaka vizuri? Samsoni akawaambia, mimi nikinyolewa nywele nitakuwa kama wanadamu wengine. Kwa hiyo hapo ulipo si kama wanadamu wengine. Una kusudi la Mungu ndani, limejengwa, limeimarishwa, linafanya kazi. Lakini usipojipanga mpendwa, vita iko mjini inakusubiri. Lakini ukijua Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, na kwamba Bwana anaandaa meza machoni pa watesi wangu, sio machoni pa wapendwa, machoni pa watesi. Kuna kesi Mungu anazileta kwa makusudi ili ajidhihirishe katikati ya changamoto, katikati ya vita ajidhihirishe, na ajidhihirishe kwamba yeye kwako ni Mungu anayefanya. Ili Mungu ajidhihirishe, angejulikana vipi na gawanya bahari isingekuwepo bahari? Ilikuweko bahari, alipogawanya akasema Mungu wa Israeli mwenye kugawanya bahari ya Shamu. Ukikuta bahari mbele, rudi rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko rohoni, shetani yuko rohoni. Kwa hiyo ili uweze kupambana vita vizuri, kupambana kulinda kusudi, uwe na mtu mwenye macho ya rohoni. Umenisikia sawa sawa? Uweze kuona rohoni. Biblia inasema vita yetu si juu ya damu na nyama, bali i katika ulimwengu wa roho. Tunapambana pepo na falme na wakuu na wenye mamlaka na majeshi ya pepo wabaya. Kwa ulimwengu wa roho, mtu anapofanya jambo bila kukuumiza, usimwangalie, ingia rohoni. Ni roho gani imenishambulia? Usiangalie mtu. Lakini ukiangalia mtu, wapendwa, huwezi kusonga mbele. Lazima ung'ang'ane kwamba Bwana uko rohoni na vita yake katika ulimwengu wa roho. Ukitaka vizuri, utamwona Yesu akiwa ni mchungaji wa kwako katikati ya vita, katikati ya mapambano, katikati ya vurugu mbalimbali. Jifunze kutembea na Yesu kama mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yako ikimpokea Yesu kama mchungaji wako, akiwa mchungaji namba moja, hutaweka imani kwa mitume, hutaweka imani kwa manabii. Imani ya kwanza ni kwa Yesu wa kwako, alafu imani ya pili itafuata kwa kiongozi mwingine. Maana ukisimamisha imani kwa wanadamu, kuna saa watakujeruhi na utaondoka jumla. Lakini mbebe Yesu mzima kama mchungaji wako mwema, na umwambie Bwana, nisipungukiwe na kitu. Yaani ukiona siku umepungukiwa, mwambie Bwana Yesu ni mchungaji wangu, nisipungukiwe, nimepita hapa. Kaa na Yesu kama mchungaji. Kuna kumfuata Yesu kama Mungu, kuna anadai ibada. Kuna kumfuata Yesu kama Bwana, anadai huduma. Unapomfuata Yesu kama mchungaji, unakuwa kondoo, unadeka. Unadeka kwamba nataka chakula, nataka hiki na hiki na hiki. Ukijifunza kutembea na Yesu kama mchungaji, mimi nakwambia kuna vitu vitakaa sawa sawa. Na Yesu kama mchungaji anakufuata popote. Popote ulipo yeye yupo. Kwa kuna vita nyingine zitakuwa ni ngumu sana, lakini madam amesema hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti tuko pamoja. Hakuna kuogopa, hakuna shaka, hakuna tatizo. Inaomba Mungu akupe ujasiri mpya, akupe ushujaa mpya. Ile hali ya kulialia ishe, wapendwa. Tuna Mungu aliye hai, tuna Mungu anayeponya, tuna Mungu anayefungua. Tatizo tunambebaje Yesu kwenye maisha ya kwetu?
Chukulia tatizo letu, kuna saa ukishakoroga kidogo unamfuata Yesu aliye hakimu, unajihukumu wiki nzima. Mchungaji ukimfuata hata kama amekosea, kwa kweli Bwana Yesu wewe ni mchungaji, kwa kweli hapa nimekosea, ni rehemu tu, maisha yaendelee. Kama ni mchungaji anakuchukulia kama kondoo, na anasema mchungaji mwema anamtafuta kondoo akipotea mmoja, anaacha 99, anamfuata mmoja aliyepotea. Kwa Yesu akiwa mchungaji wa pendwa inalipa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa huwa napita pagumu kidogo, nikiwa nikisoma Zaburi alafu nikiomba, hachukui muda, anakuja Yesu kama mchungaji, anamaliza kesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, Mungu yupo. Mungu anaweza. Mungu anafanya. Kikubwa tu muamini Mungu wako wewe. Hakikisha unamwamini Mungu wako katikati ya mapito, katikati ya changamoto, katikati ya vurugu. Jenga imani kwa Mungu wako. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani. Yesu kama mchungaji mwema lazima akupe malisho. Akikupa malisho yakae ndani. Unapopita kwenye changamoto uwe na neno la kutoka kwenye hiyo changamoto, neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wakipita kwenye changamoto mpaka akatafute nabii au mtume amtabirie. Wapendwa, jitabirie na wewe mwenyewe. Biblia zipo. Angalia mstari, jitabirie. Sitakubali nitaishi. Jitabirie. Soma maneno, jitabirie na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wamejenga imani kwa watumishi kuliko kwa Mungu walio mtumishi. Yaani ukimkuta na kwamba mimi nipo kwa mnabii fulani bwana. Mimi nipo kwa mtume fulani bwana. Yaani imani kwa Mungu haipo, ipo kwa mwanadamu. Muamini mtumishi wako, lakini madhabahu yako namba moja iunganisha na madhabahu ya Yesu. Kuna saa huyo atakutupa, lakini Yesu atakukumbatia. Kuna saa atakudhihaki, Yesu atasema mwanangu mpendwa nikupendaye. Kuna saa atakuchoka, Yesu anasema nimekufa kwa ajili yako, damu yangu ni kwa ajili yako. Kuna saa utakuwa dhaifu, ataona udhaifu wako, lakini Yesu anasema katika udhaifu wako ndipo nakupa nguvu, ili udhaifu wako usionekane. Haleluya, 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 haleluya. Jitie nguvu kwa Mungu wako. Tumetembea siku 7 tukizungumza habari ya mahusiano binafsi na Mungu. Jifunze kuomba, jifunze kupambana, usiwe tegemezi nyumbani mwa Bwana. Jifunze kusimama na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna saa nyingine hamjuagi tu. Unaenda kwa mtumishi, naambia mtumishi na shida kubwa kweli, alafu unamweleza shida yako, yeye ana shida mara 50 kuliko shida yako. Atatoa ya kwake au ya kwako? Atatoa ya kwako au ya kwake? Utumishi una siri nyingi, una siri nyingi. Kwa kuna saa sema mtumishi niombee tu, yaani kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Kumbe akiwa chumbani kwake analia kilio cha kwikwi, amebanwa, haoni pa kutokea. Alafu namwambia tu nimekosa kunywa soda, niombee ninyi soda. Wakati mwenzako anashinda na njaa na siku ya pili, wewe unasema kuombea upate hela kununulia soda. Hivi atakiombea hicho? Yaani unahitaji kadogo, lakini ana bonge la mzigo. Saa nyingine kweli unahitaji kubwa, lakini yeye ana jambo zito kuliko, inategemea ana stamina kiwango gani. Kwa jifunze mpendwa kupambana na hali yako. Jifunze kumtafuta Mungu wako.
Kwenye madhabahu yako nitasimama, nitapambana. Pale ambapo nimeshindwa nitatafuta msaada. Biblia inasema hivi, mtu akiona hawezi naombe, hawezi na waite wazee kanisa wapaka kwa neno la Bwana. Kwa hiyo Biblia inasema cha kwanza, huwezi omba wewe binafsi kwanza. Ukiona imefeli tafuta msaada, lakini usitafute msaada kabla hujapambana. Natafuta kumwamsha Yesu wako huko ndani. Yesu alilala kwenye sheti kule chini, mawimbi yametokea, wamepambana, wameshindwa, akasema mwamsheni Bwana. Yesu hakuwa amelala, alitulia pale, akawa anaangalia imani ya kwao. Maana alipotoka cha kwanza akasemaje? Imani yenu iko wapi? Hamna imani bado? Aliwaambia na tuvuke twende ng'ambo. Mnaangamiaje njiani? Amesema tuvuke twende. Yesu akikupa neno, ukiona jaribu limezidi, rudi. Mwambie kwa kweli Yesu, imani imefeli. Mfuate kama mchungaji. Liko na sasa tunang'ang'ana, ukiona haviendi, mwambie Bwana Yesu, kwa kweli imani imegoma. Nimerudi tena kwa upya. Wewe ni mchungaji Bwana. Hata nikikwama nikirudi, wewe ni mchungaji Bwana. Kwa kweli kwenye kona hii imani imegoma. Siwezi. Mwambie udhaifu wako. Walienda wakamwamsha, Bwana tunaangamia. Kaambia imani yenu iko wapi? Akasema ni kweli hatuna imani, tusielewe tutoke. Akawasaidia wakatoka. Huku na sio mpindwa, vita imekuwa ni ngumu, imani imepigwa. Mwambie Yesu, ujasiri sina, jieleze kwa wazi kwake. Maana kuna saa kupita kwenye mabonde ya uvuli wa mauti ni pagumu. Imani ikiyuka, mwambie Yesu, kwa kweli hapa nilipo imani imeisha, nisaidie nisimame. Mwambie kwa wazi. Sasa nawaambia watu wanakucheka. Mfuate mchungaji wako ambaye hakucheki, ambaye atakuchukulia, atakusaidia kama kondoo. Najua ni wachungaji wazuri kabisa ambao wamekulia kwenye uchungaji. Kondoo akivunjika mguu machungani, anamsaidia na mfunga vijiti na miti, anafunga ili mguu ujiunge, hamchinji, anamsaidia kwanza asimame. Ukiona imani imepiga mguu umekati umevunjika, mwambie Yesu, kwa kweli leo imani imeisha, nisaidie imani simame tena. Ukiwa na mahusiano binafsi ya namna hiyo, hakuna kukwama, hakuna kufeli, hakuna kuzimia, hakuna kukata tamaa. Maana kwenye mazingira yoyote unaenda kwa mchungaji wako, anakufuata. Yeye amesema hata kama ukipotea, anaacha 99 na kufuata peke yako. Simama juu kwa miguu yako. Leo ni siku ya kumshukuru Bwana kwa sifa. Tutakwenda kumwimbia Bwana wimbo mpya. Tutakwenda kumsifu Mungu wetu aliye hai kwa neema ambayo Bwana ameachilia katikati ya wiki nzima. Bwana ametusaidia, Bwana ametupigania. Ni saa ya kwenda